Kocha wa Dar es Salaam Young Africans Miguel Angel Gamondi akiwa katika mkutano huu na waandishi wa habari, akiwa katika interview exclusive kuelekea pale South Africa, So Far So Good, amejibu maswali muhimu kutoka kwa waandishi wa habari, na moja kati ya swali ambalo amelijibu ni kuhusiana na nyota Jean Othos Baleke kama ni mchezaji ambaye of course halali wa Young Africans. Amesema ndio kwa kusisitiza kabisa kwamba nyota huyo atakwenda kutumika katika msimu ujao, lakini ni kwa miezi 6 tu, kwa maana ya kwamba wamemtoa pale klabu ya pale of course nchini Congo na atahudumu ndani ya kikosi cha Young Africans kama ambavyo alihudumu katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini katika mkataba wake wa mkopo kuelekea Young Africans kuna kipengele cha mchezaji huyo kununuliwa moja kwa moja ikiwa tu Young Africans itavutiwa na itawiwa kwa kiasi kikubwa juu ya uwezo ambao atakwenda kuonyesha. This is Miguel Angel Gamondi, head coach Young Africans, anajibu swali la pili kuhusiana na maandalizi ya Young Africans kuelekea msimu ujao. Hapana shaka ameeleza wazi ya kwamba kuna kazi kubwa ya kufanya ili kuweza kutengeneza kikosi cha kwanza ambacho kitakwenda kuwa ni competitive squad. Katika mchezo wa mpira wa miguu kila timu inahitaji, of course, kila kocha anahitaji kuwa na wachezaji 11 ambao ni regular uweze kuanza katika mchezo ambao katika mchezo wa aina yoyote ile. Hivyo basi subs kama substitutions ni sehemu tu ya matokeo yale ambayo kimsingi yatakuwa katika muktadha huo kwa namna moja ama nyingine. Huyu ni Miguel Angel Gamondi, kocha mkuu wa Young Africans akiwa katika mkutano na waandishi wa habari, anahunguluma kwelikweli. Nini hasa ambacho anakizungumza? Of course anazungumzia pia juu ya uwezo wa baadhi ya wachezaji ambao wamesajiliwa katika dirisha hili kubwa la usajili, uwepo wa nyota Duke Abuya katika eneo la kiungo, lakini pia Azizi Andabwile katika eneo la kiungo.